Niacha hoi. Tafuta ndugu zako, alafu eti shangazi zako, sijui aliweka na wajomba. Mungu awabariki sana kwa ujumbe mzuri. Ninawashukuru sana wale ambao siku ya jana wameonesha moyo wa pekee sana kuwasaidia ndugu zetu. Bwana awabariki sana. Tumeona mwitikio wa pekee sana. Hatuwezi kuchukulia jambo hili kwamba ni la kawaida, ni mguso wa Roho wa Mungu, na Mungu aendelee kuwabariki sana. Siku ya leo, kabla ya kuanza somo, napenda kumwita Mchungaji Chome. Kuna ujumbe mmoja nataka ausome, maana nikiusoma mimi haitaleta uzito sana. Nirudie tena kwamba ujumbe wote ambao mtu anatutumia wa ushuhuda wote huwa hatuusomi hadharani mpaka muhusika aruhusu. Ndio sheria. Kwa hiyo muhusika huyu aliruhusu, karibu usome. Utasoma mpaka hapa aliponiruhusu.
Ujumbe unasema, Pastor, nimeelewa masomo yako ya ndoa. Nilikuwa natarajia kumwacha mke wangu na tayari nilikuwa nishaandaa mchumba mwingine. Nimeairisha kwa msisitizo, nimebatizwa kabisa. Mungu azidi kukutumia uokoe ndoa za watu. Pastor akamjibu akasema, ubarikiwe sana, na akamuuliza, unaniruhusu nisome ujumbe huu? Jibu likawa ni hili, haina shida, soma tu.
Sasa hizo ni moja mbili, ziko nyingi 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 sana ambazo ukizisoma utashangaa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwagusa watu. Jana tuliishia katika sehemu ambayo tumeangalia hivi. Jana tulikuwa tunaangalia namna ya kuishi na akina nani? Na? Jamani, kuishi na hey. Niwakumbushe kidogo, hao wazee msiwaone hivi. Msiwaone hivi, hao wazee wana vitu vingi sana kichwani. Wanabeba mambo mengi sana katika akili zao. Na kwa sababu hawaongei, kuna wakati unaweza ukamwona amekuja amenuna, ukadhani ana hasira na wewe. Kumbe ada ya mtoto ambayo unajua ililipwa juzi alikopa na hakukuambia, na kumbe yule ambaye amemkopa ameanza kudai hela zake. Na pale unapomuona mzee anakuja amenuna nyumbani, ana mawazo mengi sana, kumbe anayedai hela zake amemtumia message nzito na mbaya. Hawezi kukuambia, hawezi kukuonesha, anagangamara hivyo hivyo tu. Ningewaomba sana akina mama, kwa kuhitimisha somo la jana, hawa wazee mkiwaona katika hali ya namna hiyo, muwasaidie ili waweze kumaliza huu msongo vizuri, si kwa kuwauliza maswali mengi, ila ni kwa kuwa karibu nao, kwa kuwafahamu. Usiwaulize maswali mengi, maana utamchanganya. Nipungieni mkono. Sasa leo tunakuja kwenye somo linalosema namna ya kuishi na Hawa. Na hii ni sehemu ya kwanza, kesho ni sehemu ya pili. Na hizi pointi usije ukakaa mkao kusema tutamaliza zote, haziishi zote, ni nyingi sana. Kwa hiyo nikasema kwa wale ambao bado unafuatilia katika mitandao ya kijamii, ukanifuatilia katika Instagram, unaandika tu Pastor David Mbaga. Basi kila wiki nina masomo ambayo ni live kabisa na maswali yanaulizwa kule, ndio unauliza, maana huna wasiwasi, hakuna airtime kule, ni Vodacom yako au Tigo au Airtel au Sasatel ndio ambayo utaitumia, ni wewe mwenyewe. Kwa kule utauliza mengi sana, namna ya kuishi na Hawa. Hawa, si tunamfahamu Hawa? Jamani, si tunamfahamu Hawa? Huyu Hawa huyu, namna ya kuishi naye, utaishije naye?
Kwa haraka sana utafurahi sana kuishi na Hawa. Tunamfahamu Hawa wetu, si ndio hivyo eh? Kama tu utafahamu mambo matatu muhimu yafuatayo. Cha kwanza, yale matatu ya kwanza, utambue ya kwamba yeye ametoka ubavuni mwako, hajatoka kichwani wala hajatoka mguuni, ila ametoka ubavuni. Hii ni pointi ya kwanza uizingatie. Ukijua ya kwamba Hawa wako uliye naye ametoka ubavuni na wala sio miguuni, hutamkanyaga. Haleluya, haleluya. Hutafanya nini? Ukiona mwanaume yeyote anayemkanyaga Hawa, ni ishara ya kwamba hajui alikotoka, anadhani ya kwamba Mungu alichukua kisigino naye akatoa kanyama kisha akaumba mtu. Sio, ila Mungu alitoa ubavu. Haleluya. Na wewe mzee, kama ukijua Hawa alitoka ubavuni na wala hakutoka kichwani, hutamuweka kichwani, ila utamuacha ubavuni mwake. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Ni kosa kubwa sana kumwachia Hawa majukumu ya nyumbani ni ya kwako. Yeye ameletwa kuwa msaidizi. Kwa lugha rahisi, kuitwa mwanamume ni kuwajibika. Mbona sijasikia amina? Ni kuwajibika. Wewe ndio utengeneze mazingira. Lakini jambo la pili, kama utatambua kuna wakati huyu Hawa wako anabadilika rangi kama kinyonga, ila anabaki kuwa Hawa yule yule, japo rangi imebadilika. Ukielewa hili, siku ukija ukimkuta leo amekuwa wa kijani, wala hutauliza kwa nini ni wa kijani, ila utajua tu ni homoni zimebadilika, upelekane naye kwa jinsi alivyo. Hujanielewa? Hawa mama wameumbwa kwa namna ya pekee sana, waache kama alivyo. Yaani kuna siku anaweza akaamka ana hasira na hajagombana na mtu. Yaani asubuhi tu ameamka tu ana hasira. Na huwa wakitoka kazini, hasa wale ambao wanafanya kazi na wahurumia sana, ametoka kazini anarudi nyumbani, ana msongo wa kazi, alafu ana msongo wa nyumbani. Sasa hawa akina Hawa, kwa sababu wanaongea kwa hisia zaidi kuliko kutafakari. Wao watafakari, wanaongea kwa hisia zaidi, ndio maana wanalia sana. Niliwaambia hata kwenye misiba wanaweza wakalia msiba ambao hata hamjui marehemu, ni kwa sababu tu wanaongea, yani wao wanajieleza kwa hisia sana. Kwa hiyo usije ukashangaa. Sasa anapokuja ametoka kazini, amekuja pale nyumbani, usije ukashangaa kwa sababu anabadilika tu kama kinyonga. Msongo wa kazini anauleta nyumbani, na cha kwanza atakachoona, wakati mwingine unaweza ukamkuta Hawa anachokilaumu kwa wakati ule kiukweli sio chenyewe, ila kuna kingine. Umenielewa vizuri? Unaweza ukamsikia anapiga kelele, nyumba sio safi, watoto hawajafanya usafi vizuri, hamjapanga vitu vizuri. Kiukweli ule sio mgogoro wake. Mgogoro wake kuna mtu aliyemkera huko, ila anauhamishia kwenye vyombo, anahamishia hata kwa kuku. Unaweza huyu kuku naye, yani kila saa tu anasema kuku hahusiki. Ndivyo walivyo, waelewe hivyo. Lakini atabaki kuwa Hawa yule yule. Namba tatu, mzee, kama ukitambua Hawa ana mchango mkubwa sana katika maisha yako, chanya au hasi, lazima ujue. Yaani hili lazima wazee mlielewe. Ndio maana ikatokea umeachana na mke wako, hata kama unasema hatukufunga ndoa, lakini akakupeleka mahakamani, ana haki zake za msingi, na wala huwezi kusema nyumba nilijenga mimi, jina lilitumika la kwangu. Swali ni kwamba mliishi naye kuanzia lini? Tangu mwaka fulani. Ana haki zake. Unaweza usizione, lakini nikwambie, ukitaka uelewe umuhimu wa mwanamke nyumbani, asafiri akuache mwenyewe, ndipo utaelewa. Hamjanielewa vizuri. Mimi naongea na ninyi, mke wangu akiwa amesafiri, kiukweli anaelewa, shuka atakuja kubadili siku akija. Maana sisi huwa tukiamka tunawaza, unajua wanaume ile style yetu ya mishipa yetu.